بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Safar mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام المحدث أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: ثم إن الله تعالى وعد لمن استمع إلى كلامه فأحسن الأدب عند استماعه بالاعتبار الجميل ولزوم الواجب باتباعه والعمل به أن يبشره عز وجل منه بكل خير، ووعده على ذلك أفضل الثواب. الإمام الآجري رحمه الله تعالى azungumzia kuhusu kuisikiliza Qur'an na kuizingatia. Thumma inna Allah ta'ala wa'ada liman istama'a ila kalamihi فأحسن الأدب عند استماعه بالاعتبار الجميل ولزوم الواجب باتباعه والعمل به أن يبشره عز وجل منه بكل خير، ووعده على ذلك أفضل الثواب. وهapa kuna jambo la kusikiliza na jambo la kuzingatia kisha kufanyia kazi. Mambo matatu haya matatu yakikusanyika kwa mja: kuisikiliza Qur'an akaizingatia kisha akaifanyia amali, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala amembashiria kila aina ya khairi na amemwahidi malipo makubwa mno kesho akhira. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: أي أن من أكرمه الله بحسن الاستماع والإنصات والتأمل لمعاني القرآن ودلالاته وهداياته، yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamkirimu kuisikiliza vizuri Qur'an na kuizingatia maana yake na miongozo iliyoko ndani ya Qur'an, thumma aqala 'ani Allah ta'ala al-khitab, kisha akafahamu mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala anayowazungumzia waja wake, wafahima al-murad, akaelewa yale malengo, thumma jahada nafsahu 'ala al-'amali bil-Qur'an al-Karim, Kisha akaijahid na kupigana na nafsi yake katika kuitendea kazi hii Qur'an, kana bidhalika min ahli alquran alladhina hum ahlu Allah wa khassatuhu. Kwa kufanya hivyo atakuwa ni katika watu wa Qur'an ambao watu hawa ni watu wake Allah subhanahu wa ta'ala khassa, watu wa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule anayeuliza kuwa ili mtu awe ni katika ahlul Qur'an ni vigezo gani ambavyo atakikana apambike navyo, wengi katika watu wadhania kuwa ahlul Qur'an ni wale waliohifadhi Qur'ani peke yake. La, bali yoyote ambaye ataisoma Qur'an, aizingatie Qur'an, aitendee kazi Qur'an, huyu ni katika ahlul Qur'an wa in lam yahfaz al-Qur'an, hata kama hakuhifadhi Qur'an, maadamu mambo haya matatu amepambika nayo, basi huyu ni katika ahlul Qur'an. Na awezekana mtu ameihifadhi Qur'an na si katika ahlul Qur'an, kwa sababu aisoma Qur'an lakini haizingatii wala kuitendea kazi, hata akawa haangushi hata herufi moja hifdhan, huyu si katika ahlul Qur'an. Ahlul Qur'an ni wale wanaoisikiliza Qur'an, wakaizingatia Qur'an, kisha wakaifanyia kazi Qur'an. Ndio akasema kana bidhalika min ahli alquran alladhina hum ahlu Allah wa khassatuhu. Na ahlu alquran ni watu wa Allah, tena watu wa Allah hasa wale wa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina wa'adahum Allah tabaraka wa ta'ala bikulli khairin wa fadlin wa thawabin fi dunya wal akhirah, wale ambao Allah amewaahidi kila khairi, kila fadla, kila malipo mema hapa duniani na kesho akhira. Na tulizungumzia huko nyuma kuwa yoyote anayeshikamana na hiki kitabu akawa akisoma na kukizingatia na kukifuata, wallahi hawezi kupata tabu hapa duniani wala kesho akhira. Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, ni ahadi ya Allah. Ule uongofu alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, atakayefuata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala alioteremsha kwa mtume wake, fala yadhillu wala yashqa, hawezi kupotea kabisa. Mwenye kufuata wahi aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake. Na hapa ingia Qur'an na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Qur'an ya kuelekeza wewe katika kufuata mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yadhillu wala yashqa, mtu huyu hawezi kupotea wala hawezi kupata tabu katika hii dunia. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakayepuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, atakayepuuza wahi aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu atapata maisha ya dhiki. Kuna watu wapata dhiki katika huu ulimwengu, dhiki. Lakini hebu jiulize, umeisoma kiasi gani katika Qur'an katika siku yako kama ile? Hivi kuna baadhi yetu ambao yaweza kupita siku hata safha moja ya Qur'an hajaisoma kabisa. Yapita siku Hata kidogo hajafungua Qur'ani hivi au msaafu akaanza kusoma, kisha alalamika apata dhiki katika maisha yake. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja fadhila za suratul Baqara akasema fa inna akhdhaha yani suratul Baqara, mtu kuichukua ile suratul Baqara na kuisoma ama kuihifadhi, baraka ni baraka kwa maisha ya mwanadamu, ni baraka ndani ya nyumba ya Muislamu, ni baraka. Na wewe jaribu kuisoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako, isipite wiki, soma suratul Baqara, siku mbili tatu, soma suratul Baqara. Ikiwa waweza kila siku kuisoma suratul Baqara, soma, kisha uangalie mabadiliko utakayoyapata katika maisha yako. Utafahamu nini maana ya maneno ya Mtume sallam, fa inna akhdhaha baraka. Hii suratul Baqara ina baraka kubwa ndani yake iliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika fadhila yake wala tastati'uhu al-batala, yani sahara, wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Kwa yoyote aliyepatwa na mtihani wa mtu kumfanyia sihir, asome suratul Baqara, aone namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atakavyomuondolea kila aina ya dhiki aliyokuwa nayo. Na wewe ambaye waona ndani ya nyumba yako watoto hawasikii, kuna ukorofi, mara makosana, mara kadha, soma suratul Baqara ndani ya nyumba uone mabadiliko yatakayopatikana ndani ya nyumba, kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sheitan haingii katika nyumba inayosoma suratul Baqara. Hebu tujiulize sisi, tuisoma suratul Baqara mara ngapi ndani ya majumba yetu, ili shetani asiingie katika nyumba kama hizi? Kwa hiyo hii Qur'an anaisoma na kuizingatia na kuifuata ni dhamana Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa, hawezi kupotea wala hawezi kupata tabu. Fala yadhillu wala yashqa. Lau kama watu wangeelewa maneno haya sawa sawa, nafikiri kila nyumba watu wangejibidiisha sana kuhakikisha watoto wao wajua kuisoma Qur'an. Kuna wazazi masha Allah wanabidii sana katika kuwatengezea mustakbal wa watoto wao kama wanavyodai, kwa kutafuta katika dunia. Kwa wanaona bidii sana mpaka watoto wakafunguliwa account, kila mwezi awawekea pesa. Nini? Kwa sababu ya mustakbal wao. Na hili si makosa, si makosa mtu kuweka nini, la basi. Lakini ikakufikia dunia ikakutawala mpaka ukawa wadharau dini yako, mtu adharau dini yake, ukamuona mtoto yuwakuwa hajui kuisoma Qur'an, wala mzazi hana wasiwasi katika hilo, wala halimkeri, lakini atahakikisha kuwa mtoto wake amekulia akiwa ajua kusoma gazeti. Gazeti atalisoma tena kwa Kiingereza kama ni kwa Kiswahili, na zaidi kwa Kiingereza. Afurahi, hebu mwanangu soma hapa. Akisikia wasikia mwanangu anavyojua Kiingereza huyo. Lakini amesahau kuwa ikiwa kweli tutafuta dhamana ya mustakbal wa dunia na mustakbal wa akhira, basi Allah subhanahu wa ta'ala dhamana yake aitoa. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, hawezi kupotea wala kupata tabu atakayeshikamana na hiki kitabu. Kwa tafuta mustakbali mzuri wa watoto wako, wasomeshe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasomeshe hiki kitabu, wakisome, wakielewe, wawe wakifuata. Hapo utakuwa ni mkweli katika kuwajengea mustakbal watoto kama wale. Al-Imam Al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, baada ya kutaja maneno yake hayo akasema, aliposema wa wa'adahu ala dhalika afdal athawab, Allah akawaahidi kwa hilo la kuisoma Qur'an na kuizingatia na kuitendea kazi thawabu zilizo bora kabisa. Faqala ta'ala fabashshir ibad. Hii aya itazame vizuri. Allah asema fabashshir ibad, kisha ataja amewabashiria nini. Allah asema basi wabashirie waja wangu. Bila shaka mtu ataka kujua kwani wamebashiriwa nini, kuna kitu gani ambacho wamepewa. Lakini subhanallah, angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza katika kitabu chake hapa. Fabashir ibad, kisha basi wabashirie waja wangu. Qala shaykh, hadhihi albishara تشمل كل خير ورفعة وفلاح وسعادة في الدنيا والآخرة. Bishara hii ndani yake imekusanya kila kheri, kila kunyanyuliwa daraja, kila kufaulu, kila saada hapa duniani na akhira. Kwa nini? Lianna alqa'idata 'inda ahli alilmi, qa'ida kwa wanaovyuoni wa tafsir wasema anna hadhfa almuta'alliq yufidu alumum. Allah asema fabashshir ibad, kisha akanyamaza, hakutaja wabashiriwa na kitu gani, ikawa ile mutaalliq ni mahdhuf, haikutajwa. Ikija namna hiyo yufidu alumum, maana yake wabashirie kila khairi bila ya mipaka. Fabashshir ibad, wabashirie waja wangu. Na hakutaja wabashirie kitu gani, bimaana wabashirie ndani yake hapa kuingia kila khairi fi dunya wal akhirah. Wallahi ni bishara kubwa sana. Kwa nani hao? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab, ambao husikiliza maneno ay alquran alkarim, wanaoisikiliza Qur'ani tukufu, ay yuhsinuna istima'ahum lilquran وتدبرهم معانيه ومجاهدتهم لأنفسهم لعقل دلالاته وهداياته. Hufanya uzuri katika kusikiliza kwao Qur'ani na kuzingatia maana yake na kupigana na nafsi zao katika kuelewa miongozo iliyoko ndani ya Qur'an. Alladhina yastami'una alqawla, na hapa si kusikiliza tu peke yake, bali kusikiliza na katika kusikiliza kwako ukawa waizingatia yale maana na kupigana nafsi yako kuelewa kile kinachokusudiwa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ay ya'maluna bihi ويقتدون بهداياته كما قال الله سبحانه وتعالى واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم. Maana ni wenye kuitendea kazi, wanaoiga miongozo iliyoko ndani ya Qur'an, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, nafuateni yaliyo bora kabisa katika yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alladhina hadahumullah, hao ndio aliowaongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika hum ulul albab, na hao ndio wenye akili. Qawluhu ulaika ay alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale wanaosikiliza qaul, yani Qur'an, na wakafuata yaliyo bora. Wa qawluhu ulaika hum ulul albab ay haula'i hum alladhina manna Allah subhanahu wa ta'ala alayhim bihadhihi alhidayati al'azima, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha kwa uongofu mkubwa huu, hum ulul uqul ar-rasina wal albab.
Yarhamkum يهديكم الله سبحانه. هؤلاء هم الذين من الله عليهم سبحانه وتعالى بهذه الهداية العظيمة. هم أولو العقول الرصينة والألباب، ni wenye akili rezini, akili nzuri, hawa ambao watazingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata yaliyo bora. وقال رحمه الله: وقال عز وجل: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Narejeeni kwa Mola wenu, jisalimisheni kwake kabla ya kukujieni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha hapo hamtanusuriwa. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. Nafuateni yaliyo bora kabisa katika yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu kabla haijakufikieni adhabu kwa ghafla na hali hamjui wala hamtambui. Qala Muhammad bin al-Husayn al-Ajurri: فكل كلام ربنا حسن لمن تلاه ولمن استمع إليه، وإنما هذا والله أعلم صفة قوم إذا سمعوا القرآن يتبعون من القرآن أحسن ما يتقربون به إلى الله عز وجل مما دلهم عليه مولاهم الكريم، يطلبون بذلك رضاه ويرجون رحمته. سمعوا الله جل وعلا يقول أو قال: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. فكان حسن استماعهم يبعثهم على التذكر فيما لهم وعليهم. وسمعوا الله جل وعلا قال: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. قوله: فكل كلام ربنا حسن لمن تلاه ولمن استمع إليه. Maneno yote ya Mola wetu ni mazuri kwa yule anayeyasoma na kuyasikiliza. Na hapa pengine mtu aweza kujiuliza, wattabi'u ahsana, kufuata yale yaliyo bora kabisa ni kwa njia gani? Qala Sheikh: wadhālika li'anna ma fi al-Qur'ani min awamir wa nawahin mutafadila. Na hii ni kwa sababu yaliyomo katika Qur'an katika maamrisho na makatazo yatofautiana, kuna mengine ni zaidi kuliko mengine. فهم يجاهدون أنفسهم على ضبط الواجبات والفرائض والبعد عن المحرمات. أهل القرآن wapigana na nafsi zao katika kujidhibiti kutekeleza yale ambayo ni wajibu juu yao na kujiweka mbali na yale ambayo yameharamishwa. Thumma la yaktafuna bidhalika, kisha hawakomeki hapo katika faraidh peke yake na katika wajibat peke yake, bali yabhathuna aidan an ar-rif'ati wal-'uluwi fi hadha al-bab, watafuta daraja za juu zaidi katika mlango huu. Fayujahiduna anfusahum ala almusabaqati bil khairat, wapigana na nafsi zao katika kushindania mambo ya khairi, walmunafasa fi fi'li ar-raghaib walmustahabbat, kushindana katika kufanya yale yanayopendekezwa. Fahum yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wao husikiliza maneno na kufuata yaliyo bora kabisa. Maana baada ya wajibat Pia wafuata yale ambayo ni mustahabbat, yale yanayopendekezwa. Na haya pia utayaona katika hadithi inayojulikana kama hadithul wali, wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahab ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na hajajikaribisha mja kwa chochote kile ambacho chapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kile nilichomfaradhishia. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo lapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kujikaribisha nalo ni faraidh. Kisha mbele ya hadithi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na hata wacha mja kujikaribisha kwangu mimi na nawafil. Nawafil sasa ni zile mustahabbat, hatta uhibbahu, mpaka nitampenda mja yule. Kwa ahlul Qur'an baada ya faradhi wakimbilia katika kufuata mustahabbat, washindana katika mustahabbat, jambo ambalo leo wengi katika watu tumekuwa tuuliza ili tujue kuwa hili jambo ni mustahab kwa ajili ya kuliwacha, si kwa ajili ya kulifanya. Imefikia hali badala ya mtu kuuliza kwa ajili ya kufuata, auliza kwa ajili ya kuacha. Na hawa wako wengi sana. Bimaana kisha swali swala yake ya faradhi hataki kuongeza swala za sunna, pamoja na kuwa si wajibu, lakini kuna mambo mangapi ambao wajikosesha Muislamu. Na kama wanavyotaja baadhi ya wanaovyuoni kuwa kuna uwezekano wa mtu kuadhibiwa kwa kuacha mustahabbat. Kivipi? Na hili niliwahi kuwaeleza kama mkumbuka vizuri. Sisi tufahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa jambo la kwanza atakaloulizwa mja siku ya kiyama nini? Ni sala. Ikiwa ile sala ina upungufu ya faradhi, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, undhuru hal li'abdi minan nawafil, tizameni mja wangu anao swala za sunna, mujalize katika yale mapungufu yaliyoko katika faradhi. Sasa hebu chukulia wewe hizi faradhi tunazoziswali sisi, nani ambaye aweza kujimakini kuwa mwanzo zile swala zimetimia, hazina upungufu wote, kabla ya kusema zimekubaliwa au la? Kukubaliwa au kutokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala jambo lingine. Kuna hili jambo la kuwa swala zetu za faradhi tunazoziswali sisi, je, zimetimia? Yani ni 100 kwa 100? Haiwezekani. Na ndiyo maana tumewekewa sunna baada ya kuswali kuleta nini? Istighfar. Tuseme astaghfirullah, astaghfir, kwa sababu hatuwezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haki ya vile anavyostahili kuabudiwa. Tuomba maghfira kwa Allah atusamee kwa yale yaliyojiri katika ibada yetu kama ile. Sasa tuseme kwa mfano hana swala za sunna kabisa huyu mtu. Malaika waambiwa tizameni, je, ana ibada za nafila huyo, ongezeni juu yake. Tuseme sema la, hana. Akiadhibiwa amedhulumiwa. Hata tuseme kuadhibiwa kwa kadri ya yale ule upungufu uliokuwa nao katika ibada yako ya swala. Muona ni jambo sahali. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akaadhibiwa kwa kuacha hizi ibada watu wanazosema kwa hii ni mustahab, ni sunna tu. Thauban radhiyallahu anhu alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallama akamwambia, niombe kitu chochote ambacho naweza kufanyia nikufanyie. Niombe kile ambacho nataka nikufanyie nitakufanyia. Ni kile ambacho naweza. Qala as'aluka murafaqataka fil janna, mimi naomba niwe pamoja na wewe peponi. Kwa kuwa hilo jambo haliko katika mikono ya Mtume sallam, akamwambia awa ghaira dhalika ya Thauban, hebu omba jingine ya Thauban, hilo achana nalo. Daraja ya Mtume sallam ndogo, Uko pamoja na Mtume sallama peponi. Tafuta lingine. Thauban amwambia sina lingine, nataka hilo hilo. Niombee Allah nijalie niwe na wewe peponi. Mtume sallama akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi itabidi mimi nitakuombea dua, lakini unisaidie kwa kukithirisha kusujudu. Fa innaka lan tasjuda lillahi sajda illa rafa'aka Allahu biha daraja, hautamsujudia Allah sajda moja isipokuwa Allah atakunyanyua daraja, yani daraja fil janna. Kwa kila sajda unaosujudu Muislamu, Allah atakunyanyua kwa sajda kama ile daraja moja ya peponi. Mtume swalla sallam hakumtajia kitu kingine, amemtajia ibada ya sala yako, kithirisha, bimaana ongeza nawafil nyingi, pamoja na kuwa atakuombea dua, lakini na wewe pia ili ile dua iwe itakuwa ni sawa kabisa, ni uongeze na nini, na ibada. Sababu kuna dua fulani ukiomba lazima pia ufanye na nini, na amali. Kwa mfano, huwezi kuomba mtoto wewe kisha hujaoa. Mwanzo ni uoe, ili ile dua yako unaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah ta'ala, ikiwa yataitakabalia utapata mtoto kwa namna hii. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Thauban maneno kama haya. Kwa wewe fikiria tu, kila sajida unaosujudu Allah akunyanyua daraja. Lau kama tutazingatia hili, tutajipinda katika kumsujudia sana Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha nawafil al-ibadat. Qala fakana husnu istima'ihim yab'athuhum 'ala at-tadhakkuri fima lahum wa 'alayhim. Husnu al-insat wal-istima' wat-tadabbur wat-ta'ammul sabil lilihtidai bil-Qur'an wal-intifa'i bihi. Kusikiliza vizuri Qur'an, kuizingatia na kuitaamali ni njia ya kupata miongozo iliyoko katika Qur'an na kufaidika nayo. Amma idha hadha al-Qur'an hadha ash-shi'r, wasayati dhammu man kana kadhalika. Ama mtu akiwa aisoma Qur'ani kwa haraka kama anavyosoma mashairi, yani akawa yuisukuma tu ile Qur'an wala haizingatii, ولم يفكر أصلا في أن يعقل عن الله الخطاب, asifikirie aslan kufahamu maneno Allah anayozungumza naye. Famithlu hadha la tatahaqqaqu lahu hidayatul Qur'an, mtu kama huyu hayahakiki kwake yeye miongozo ya Qur'an, hawezi kuyapata. لأن هدايات القرآن تحتاج من العبد إلى حسن إنصات. Sababu miongozo iliyo katika Qur'an inahitaji kwa muda kwa mja awe atakuwa ni msikilizi mzuri, asikiliza kwa makini, wa husni tadabburin likalami Allah subhanahu wa ta'ala, na kuyazingatia kwa uzuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liyatimma lahu bidhalika aqlu al-maani au aqlu maani al-Qur'an, ili itimie kwake yeye kufahamu maana ya Qur'an. Wa min thamma al-ihtida bihidayati al-Qur'an, shapo hapo ndio apate kuongoka kwa miongozo na kadhalika ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha katika kitabu chake katika hidayah. Fayarifu ma lahu wa ma alayhi, kwa kufanya hivyo atajua yale ambayo ni juu yake yampasa kuyafanya na yale ambayo yampasa kuyawacha, ajiepushe nayo. Allah subhanahu wa ta'ala sema wasami'u Allah azza wa jalla qal fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, basi mkumbushe kwa Qur'ani anayeliogopa onyo. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, fal-imanu bilwa'di walwa'idi wa dhikruhu, kuamini makamio na ahadi nzuri za Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Shartun fil intifa'i bil 'idhat wal ayat wal 'ibar, ni sharti, lazima masharti haya yapatikane ili mtu anufaike na mawaidha na ayat na mazingatio yaliyoko ndani yake. Yastahilu husuluhu bidunihi, ni mustahil, haiwezekani mtu kupata imani ya kisawasawa isipokuwa kwa haya kutimia. Bila hivyo hawezi kufika. Ili anufaike na mawaidha, ili anufaike na mazingatio yake katika Qur'an, ni mpaka awe atajipamba na kuamini ahadi ya Allah nzuri, na kuamini makamio ya Allah subhanahu wa ta'ala makali, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Huyu ndiye atakayenufaika na mawaidha aliyoko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna kibora cha kumkumbusha mja kama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema fadhakkir bilquran, basi mkumbushe kwa Qur'ani, man yakhafu wa'id, anayeliogopa onyo. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.